Imethibitika kwamba sehemu ambapo kuna mali hapa duniani basi kuna vita au kuna machafuko.
Kuna damu inamwagika hapo.
Kwa mfano, yes, of course. Yani tazama kwa mfano Middle East kwa mfano. Hali ya Middle East, Palestina kwa mfano, kule Lebanon kwa mfano, Syria. Yani ule ukanda wa Mashariki ya Kati ni ukanda ambao una mafuta. Lakini wananchi wa ule ukanda wamekuwa wanufaiki na mafuta katika eneo husika. Lakini vile tazama kwa mfano Kongo, kuna kitu kinaitwa semiconductor. Semiconductor ni viwanda ambavyo vipo Marekani, vipo Uingereza, vipo Taiwan ambavyo vilikuwa vinazalisha haya hizi teknolojia za simu, sawa, laptop kwa mfano, semiconductor. Sasa kuna madini ambayo yanaitwa cobalt ambayo yanapatikana katika nchi ya Kongo. Sasa kwa kiasi kikubwa madini ya cobalt yanahitajika dhidi ya viwanda vya nchi za Ulaya. Kwa hiyo wa nchi za Ulaya wakiangalia Kongo wanaiona kama ni sehemu ya kuchuma rasilimali za kiuchumi dhidi ya viwanda vyao. Kwa sababu za kiuchumi, ndio maana nikasema mwanzo kwamba mizozo ya Kiafrika lazima uitazame namna gani ushawishi wa nje wanapotazama Afrika wanaangalia kama ni maslahi zaidi. Kwa hiyo utajiri wa Kongo umekuwa kama ni laana dhidi ya nchi yao. Utajiri wa Kongo umekuwa kama ni vuta ni kuvute zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wao hawezi kufaidika katika rasilimali za Kongo. Kwa hiyo na ndio maana kwa mfano tumeshuhudia juzi wale tunasema mercenaries, wanajeshi wa kujitolea kutoka Bulgaria, Romania, Georgia wanapigana katika nchi ya Kongo. Lakini walipokutwa wamekutwa maeneo ya kimkakati, maeneo yenye madini. Sasa unajiuliza kwamba mwanajeshi wa kujitolea anakaa maeneo yenye madini. Kwa kimsingi ni kwamba watu wa Kongo wanakufa, lakini mataifa makubwa yamekuwa yakinufaika pale katika nchi ya Kongo.
Swali jingine ambalo wengi wanajiuliza ni kwa nini haya hayazungumzwi sana, kwa sababu kuna vita vingine tunavijua kwa duniani vimekuwa vikizungumzwa sana na vyombo vya habari, lakini Kongo ni kama haisemwi sana na mashirika makubwa, vyombo vya habari, mataifa makubwa wazungumzi kuhusu hilo. Nini ambacho kinasababisha hili lisisemwe sana, ili hali maafa, madhara ni makubwa sana?
Yes, na kwa mfano ukitazama pale ambapo wazungu wanapokuwa na maslahi katika dunia, basi utasikia wanapiga kelele zaidi. Tazama kwa mfano Ukraine, tumesikia kelele nyingi kuhusu Ukraine tangu Rais Putin alivyoweza kuivamia Ukraine. Tumesikia matamko mengi sana paka ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya taifa la Urusi. Lakini vile vile tumesikia kwa mfano namna gani Marekani anavyoitazama Israeli kama ni nchi yake kimkakati. Tazama, amekuwa akiwapa misaada ya kibinadamu na misaada ya kijeshi. Lakini Kongo ni nchi ambayo kwao wamekuwa wakiangalia kama ni sehemu ya kuvuna zaidi. Kwa hiyo vyombo vya habari vimekuwa vikiseti ajenda ile ile dhana soft power. Na moja ya mkakati wa diplomasia ya mambo ya nje ni vyombo vya habari. Unazungumza nini kwa wakati gani ili iweje, ili uweze kufikia nini. Na kimsingi ni kwamba vyombo vya habari vya kimagharibi tunasema vinaongozwa kwa propaganda. Na propaganda ni mchakato wa kuchakata mawasiliano ili kuweza kufikia malengo ya mwana propaganda. Kwa wanavyoseti ajenda zao, ukiona Afrika kama ni bara ambalo kwa mfano lina vita, lina machafuko, halieleweki. Kimsingi ni ajenda ambayo kimsingi zinasetiwa dhidi ya nchi za Kiafrika. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba pale ambapo wanapokuwa na maslahi utasikia kelele kubwa zaidi za mataifa makubwa, lakini wasipokuwa na maslahi tuna kabisa kwamba wamekuwa wamekaa kimya dhidi ya watu wengine.
Basi.
The Bantu, The Bantu.